Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Yaqulu subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Usikum kama usi binafsi awalan bi taqwallah ayuha almuslimun, amma ba'd. Ndugu zanguni wapendwa katika Uislamu, awali ya yote napenda nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema nyingi ambazo anatupatia sisi viumbe vyake. Hakuna madai tunayopeleka kwake kuzitaka neema hizo, lakini yako pia madai ya kutaka neema hizo, lakini Mwenyezi Mungu kwa mapenzi na matakwa yake anatupa neema kwa kadiri ya mapenzi na mahitaji tunayohitaji. Rehma na amani zimwendee mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwa mafunzo bora aliyotuachia ya kuheshimu taratibu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutumikia jamii katika kiwango kinachopaswa kutumikiwa. Akaondoka akaacha athari kubwa kwetu, nasi kupitia athari zake tunafanya yaliyokuwa mema kwa kadiri ya uwezo ambao Allah ametujalia. Rehma na amani ziwaendee masahaba wa Mtume, ahli zake na wote waliosimama imara katika kushughulikia jamii kiwango bora kabisa cha kushughulikia, na hatimaye sisi tukarithi hayo ambayo wenzetu waliyafanya kwa namna walivyoyaona. Kwa hilo tunamuomba sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie mioyo ya subira katika kutekeleza hayo, atujalie mioyo ya uvumilivu na atujalie mioyo ya kujitolea kama ambavyo wenzetu walivyojitolea ili kufikia makusudio yanayotarajiwa kabla ya kuondoka kwenye huu mgongo wa ardhi. Anwani ya hutuba yetu ya leo ambayo ndio itakuwa msingi wa mazungumzo yetu, na kila mmoja wetu kwa kadiri ya uwezo wake wa kumbukumbu atakaojaliwa na Mwenyezi Mungu, akishindwa kuyashika yote atakayozungumzwa, basi anaweza akaondoka tu na kitu cha habari itakuwa kimempa faida kwa namna moja ama nyingine. Anwani ya hutuba yetu ya leo itakuwa inasomeka: chaguo la mwanadamu, athari na uelekeo wa jamii. Chaguo la mwanadamu, athari na uelekeo wa jamii anayoishi huyo mwanadamu. Hii ndiyo itakuwa anwani ya hutuba yetu ya leo, na ni mategemeo yangu binafsi kwamba katika mambo tutakayotoka nayo baada ya hutuba yetu hii ya leo, tutajifunza kwa kiwango ambacho kila mmoja kwa ufahamu wake. Moja ni athari ya machaguo yetu tunayofanya katika maisha.
Hilo jambo la kwanza tunatarajia tulipate kupitia hotuba yetu hii ya leo. Lakini namba mbili ambayo tunataraji tulipate ni namna mwanadamu anavyoingia kwenye jamii, anavyoendelea kwenye hiyo jamii kuishi, anavyoiathiri jamii aliyopo na namna anavyoathirika yeye binafsi kwenye hiyo jamii aliyopo. Na jambo la mwisho kubwa, tuchague nini katika maisha na kwa nini tufanye uchaguzi huo. Haya mambo matatu yatakuwa msingi wa mazungumzo yetu ya leo ama msingi wa hotuba yetu ya leo. Mwanadamu ni kiumbe wa kijamii. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba mwanadamu katika sura namna hiyo. Furaha yake mwanadamu, maendeleo yake mwanadamu, amani yake mwanadamu inategemea kwa sehemu kubwa namna gani anavyoweza kuchanganyika na makundi mbalimbali. Hili si la wanadamu peke yake, hata baadhi ya viumbe navyo vinategemea umakundi wao, na kila makundi hayo yana kanuni na taratibu tofauti na makundi mengine. Kwa sababu hatuzungumzi makundi mengine, tunamzungumzia mwanadamu, tutajaribu kumtazama mwanadamu katika wasifu wa namna hiyo. Ili mwanadamu aweze kufanikiwa katika jambo lolote lile, basi huwa anawategemea wanadamu wenzake, na hao wanadamu wenzake huwa wanamtegemea yeye. Jambo kubwa la msingi ni mwanadamu anachagua kwa namna ipi, na machaguzi anayoyachagua anakusudia yampeleke wapi. Na kila analolifanya mwanadamu, basi mwanadamu huyo atakuwa aidha amechagua yeye mwenyewe kwa matashi yake, ama amechaguliwa kwa namna ambayo yeye mwenyewe hafahamu kwamba amechaguliwa, anaamini amechagua yeye mwenyewe, lakini hakuna jambo analolifanya mwanadamu bila kufanya uchaguzi kwenye jambo hilo. Kwa msingi huo, inatulazimu sasa tujue nini maana ya kuchagua, kwa sababu kila mmoja wetu alichokivaa amechagua leo, alichokula amechagua, na mengineyo mengi ambayo anayafanya mwanadamu huwa yeye mwenyewe amechagua ama ameshinikizwa kuchagua kwa namna ya kipropaganda ama namna nyingine yoyote. Katika maana nilizokusanya kupitia wataalamu mbalimbali, moja ya maana niliyotoka nayo juu ya neno kuchagua ambayo itatusaidia katika safari ya mazungumzo yetu, inasema kuchagua ni kupima ubora wa viwango na ulinganishi wa thamani katika kitu ama jambo fulani analokusudia mwanadamu kuliendea kabla hajafanya maamuzi juu ya jambo hilo. Kwa hiyo anafanya ulinganishi mwanadamu juu ya ubora, hili bora, hili dhaifu, nachukua hili bora. Kwenye vitu hivyo hivyo. Kwa hiyo mtu akienda mtumbani kuchagua, akitaka masomo anachagua mengi. Lakini viwango vya kuchagua vinatofautiana baina ya mwanadamu mmoja na mwanadamu mwingine kutokana na uwezo wa kufikiri kwake. Anayekuwa na uwezo mkubwa wa kufikiri, basi namna anavyochagua huwa ni tofauti sana na yule mwenye uwezo mdogo wa kufikiri. Na namna anavyochagua, basi yeye huwa kuna aidha ameiga kwa watu wengine ama kuna misukumo imemsukuma kufanya uchaguzi huo, lakini anapima uwango wa vibora. Yako mambo takriban matatu yanayosukuma kuchagua, na hili funzo tunalipata kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukijiona leo tunachagua, basi mwalimu aliyetufundisha kuchagua ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ili mwanadamu achague, mambo matatu huwa yanamsukuma katika uchaguzi wake. Jambo la kwanza ambalo lina vipengele vitatu, huwa la kwanza ni maarifa yanayoambatana na taarifa zinazoambatana na ushauri. Ukikosa maarifa katika uchaguzi wako, Utachagua lakini umechagua kijinga. Ukikosa taarifa katika uchaguzi wako utachagua, lakini umechagua jambo ambalo yawezekana mbele likakuletea madhara wewe mwenyewe. Na ukishindwa kupata taarifa na maarifa sahihi, basi inategemewa mtu huyu atakuwa ameshauriwa na watu juu ya hicho anachoamua kukichagua. Na wanasema hajuti mwenye kutaka ushauri, manadi mama ni stashara. Jambo hili la kwanza ninaliita matau kwa kumbukumbu rahisi: maarifa, taarifa na ushauri. Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati anataka kumuumba baba yetu Adam, la kwanza yeye alifanya mashauriano na malaika zake. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Aliwauliza Mwenyezi Mungu, nataka kumuumba khalifa. Hajasema nataka kumuumba Adam, pana somo hapa. Alisema nataka kumuumba khalifa. Anafanya shura na malaika zake. Malaika wakamshauri Mwenyezi Mungu, wakamwambia ushauri wao hivi: atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Mwenyezi Mungu, nataka kuumba kiumbe atakayefanya ufisadi, atakayemwaga damu. Sisi tunakuhimidi wewe, tunakutii wewe, yote tunafanya sisi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya shura ile akafanya maamuzi. Aamuzi la kwanza kubwa ni la maarifa, wa allama Adam al-asmaa kullaha, akamfundisha baba yetu Adam. Alafu baada ya kumfundisha akataka apate taarifa juu ya kile alichomfundisha baba yetu Adam. Akawaambia malaika kama sehemu ya kuuliza swali, ambiuni bi asma'i haulai in kuntum sadiqin. Kwa namna mlivyonishauri mwanzo, niambieni majina hivi vitu ikiwa nyinyi mnasema kweli. Tunapata nukta ya kwanza, ili mwanadamu achague. Funzo kubwa lipo kwa Mwenyezi Mungu, na maeneo mengi Mwenyezi Mungu ameeleza yenye mfanano wa haya ama tofauti na haya. Kabla mtu hajachagua, jambo la kwanza huwa ni kuzingatia maarifa sahihi juu ya jambo hilo, taarifa sahihi juu ya jambo hilo, lakini cha tatu lazima upate ushauri kwa wanaojua zaidi ama wenye uzoefu zaidi juu ya jambo hilo. Kwa hiyo ukimwona mwendawazimu amechagua jambo, amechagua kweli, lakini amechagua kwa uwezo mdogo wa kufikiri. Ukimwona mtoto mdogo amechagua jambo, amechagua lakini kwa uwezo mdogo wa kufikiri. Wewe kwa kujua maarifa hayo, maana yake inategemewa utamwendea vizuri katika kumrekebisha kama ni mtoto ama mtu ambaye uwezo wake ni mdogo katika uchaguzi. Vivyo hivyo anavyochagua mwanamme ni tofauti na anavyochagua mwanamke. Kwa hiyo ukiwa na mke wako nyumbani au mke akiwa na mume nyumbani, lazima ajue taaluma hii. Huyu amechagua kama mwanamme na huyu amechagua kama mwanamke. Vilivyomtangulia ni maarifa yake, taarifa yake na mashauri juu yake, ama na marafiki wanaofanana na yeye. Kwa hiyo mtoto akichagua kwenda kubembea kwenye mti, kwake ni sehemu ya burudani na mchezo. Wewe ukija kwa sababu ya experience yako ukamwona yule mtoto anabembea kwenye mti, cha kwanza ni haraka kumshusha. Tafsiri ya mtoto kwa maarifa yake, wewe umemuonea, atakukimbia, ataenda kutafuta mti mwingine ili aweze kubembea. Hii ni tafsiri yake. Kwa hiyo anachagua kwa msingi wa maarifa aliyokuwa nayo, anachagua kwa taarifa alizozipata ama kuziona kutoka kwa wenzake, na anachagua kwa mashauriano yeye na wale wanajamii wenzake. Jambo la pili katika kuchagua linalowasukuma watu ama linalotusukuma ni ubora ama thamani. Katika msingi wa hili la kwanza, ukiwa na maarifa madogo utachagua jambo lenye thamani ndogo ama jambo lenye ubora mdogo. Watu wamechagua kuja chuo kikuu cha Waislamu cha Morogoro. Wako watu wanajutia na wako watu wanajiproud kwa kuchagua kuja kwenye chuo hiki. Nini kimepelekea haya?
Kwa sababu wako baadhi ya watu hawajui thamani na ubora wa hichi walichokichagua. Msingi wa pili kwenye kuchagua. Kwa hiyo yawezekana kwa uduni wa fikra zako likawekwa boksi hapa lina nyama za kuku, likawekwa boksi lina dhahabu na likawekwa boksi lina vitabu. Wewe kwa uwezo wako unatafsirishwa na tumbo, wewe ukakimbilia kuchukua kuku ukashindwa kuiona dhahabu. Maarifa uliyokuwa nayo ni madogo, kwa hajakusukuma kuona dhahabu na almasi, yamekusukuma kuona kuku. Na ukimwekea mtoto pipi na biji, yeye atakimbilia hilo. Uwezo na maarifa aliyokuwa nayo ni mdogo kuendea kwenye jambo hilo. Jambo la pili linalomsukuma mtu kwenye kuchagua ni hilo. La tatu ni umuhimu na lengo. Umuhimu na lengo huwa pia ni jambo linalomsukuma mtu kwenye kuchagua. Sasa unaelewa lengo la jambo unaolichagua? Unaelewa umuhimu wake kwa undani? Ama unashawishiwa na mionekano ndio inakufanya uchague? Mambo hayo yanaleta changamoto nyingi kwenye jamii zetu kwa sababu ya kudumaa kwa fikra zetu. Almarhum Saidi Kutubi akasema katika maelekezo yake, katika moja ya sadaka kubwa utakayowapa wanadamu, sio kuwapa pesa, unaweza kuwapa, lakini katika sadaka kubwa warudishie wanadamu akili zao, zitawasaidia kwenye kuchagua kile ambacho kina manufaa na wao ya kudumu na endelevu. Mambo haya matatu wataalamu wameyaandikia na wataalamu wameyaelezea. Kwa muktadha wa hapa tulipo leo, tutatazama jamii tuliyokuwa nayo, namna tulivyoichagua, namna tunavyoendelea, namna tunavyoiathiri na sisi inavyotuathiri. Jamii yetu ya MUM imejengwa na msingi ule ule wa matau: maarifa, taarifa na ushauri. Ndiyo inapatikana misingi kadhaa inayoongoza chuo chetu. Moja ya msingi unaoongoza chuo chetu, kama ambavyo ipo misingi inayoongoza vyuo vingine, upo msingi ambao ni maarufu unajulikana kama Special Mission of Muslim University of Morogoro. Ukiingia kwenye chuo hiki, basi katika moja ya maarifa unatakiwa kuwa nayo ni maarifa juu ya hiyo mission. Kama umekosa maarifa, basi kuwa na taarifa juu ya hiyo mission. Kama umekosa yote mawili, basi pata ushauri juu ya hiyo special mission ya chuo hiki. Utapata matunda ya uwepo wako na ndipo utaelewa ulichochagua, umechagua kitu sahihi ama umechagua kitu kisichokuwa sahihi. Lakini kwa vipimo vikubwa vingi inaonyesha kwamba machaguo wanayofanya watu kuja hapa kusoma, basi wanakuwa wamechagua jambo makini kabisa. Special mission kama inavyosomeka inasema ni to produce highly trained graduates who are filled with God consciousness and who are adorned with sterling qualities and character. Misheni hii ndio inafanya thamani yetu iwepo. Misheni hii ndio inaenzi yale waliowafanya wale waliokuwa kabla yetu kwa ajili ya hiki chuo. Wako ambao wametangulia mbele ya haki na wako ambao bado wako hai. Lakini misheni hii inatupeleka kwenye ukurasa mkubwa kabisa ambao utatusaidia katika safari yetu ya kuishi. Ukurasa ambao misheni hii inaenda kufungulia, ukurasa unaenda kutufungulia katika maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo kwetu tutatafsiri kama somo maalum, somo la maarifa ya jamii, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analieleza katika surati Hujurat, sura ya 49 aya nambari 13. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayuhan nas, enyi watu popote mlipo. Tangazo hili, maelekezo haya Mwenyezi Mungu yanakuja kueleza community zote za wanadamu. Inna khalaqnakum min dhakari wa untha. Mwenyezi Mungu anasema jamani, nimekuumbeni katika makundi makundi, nyinyi ni wanajamii. Kundi la kwanza liko kundi la wanawake.
Kundi la pili liko kundi la wanaume. Makundi haya mawili yakichanganyika yanatengeneza jamii nyingine tofauti. Moja ya jamii inayotengenezwa yanatengenezwa mataifa mbalimbali. Ndani ya mataifa yanazaliwa makabila mbalimbali. Mwenyezi Mungu anamalizia aya kwa maneno makubwa mawili. Moja ni kusudio la kufanya haya, litaaraf. Mwenyezi Mungu amechagua kufanya haya, kusudio kubwa ni litaaraf. Na kwa kueleweka vizuri hiyo litaaraf, basi ndipo ambapo mwanadamu anaweza akafikia kwenye kilele cha ubora. Litaarafu manake ili nyinyi muweze kufahamiana. Katika somo muhimu katika jamii yetu ya leo, ambalo somo hili limesahaulika ama halikumbukiki, ni somo kuhusiana na maarifa ya jamii yetu. Kwa hiyo tuko hapa MUM, lakini tunaishi na maarifa ya jamii za maeneo mengine ambazo mahala hapa haziwezi kufaa vizuri. Tunafanya maamuzi kwa fahamu za jamii nyingine. Jambo hilo wataalamu wa sosiolojia wameeleza kwa kifupi na kwa kirefu pia. Mmoja ya mtaalamu ameandika kitabu chake hivi kizuri, Introduction to Sociology, An Islamic Perspective, A.R. Momin. Katika moja ya mambo ambayo wataalamu wa sosiolojia kwa ngazi za juu, ukija kwenye shule za msingi unakutana na somo la maarifa ya jamii. Wanaeleza kwamba kila mwanadamu ana mchango katika jamii aliyopo. Mchango wake anaweza akaiathiri jamii aliyopo, ama mchango wake anaweza akapokea yeye athari. Na kwa sababu hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika thamani ya kuishi kwetu kwenye jamii tulizopo, moja ya jambo kubwa litakalopimwa mwisho baada ya kuingia kwenye jamii, baada ya kuendelea katika jamii, basi ni ile athari ambayo wewe ama mimi ama yeye anaiacha kwenye jamii husika. Mwenyezi Mungu akaeleza kwenye Qur'ani akasema, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Mwenyezi Mungu anasema, yeye Mwenyezi Mungu anasema sisi nuhyil mauta, ndio tunahuisha waliokufa. Lakini si tu kuhuisha peke yake, tunawekea kumbukumbu yale yote ambayo mwanadamu ameyafanya alipokuwa kwenye jamii yake. Maelekezo haya Mwenyezi Mungu yanatuambia kwamba mwanadamu anapokuwa katika jamii ni tofauti sana na mwanadamu anapokuwa peke yake. Mwanadamu anapokuwa peke yake anaathirika tofauti na anapokuwa kwenye jamii. Moja ya athari anayoipata mwanadamu anapokuwa peke yake ni kupata uoga, lakini pia anawapa uoga wale wanadamu wenzake. Chukulia mfano, umeamka wewe leo kwenye mtaa unajiona uko peke yako, haumuoni mtu hata mmoja anayepita. Wewe mwenyewe utatishika, lakini kama kutakuwa kuna mtu yuko ndani ya nyumba anakutazama, na yeye pia atatishika, huyu mtu atakuwa ni salama kweli au atakuwa ni mwizi? Tafsiri mbalimbali zitamjia, na ikiwa ni usiku, basi hofu hiyo inakuwa kubwa zaidi kuliko hata wakati wa mchana. Sasa elimu ya jamii kwa tafsiri ya jumla, wataalamu wanasema ni elimu ambayo inafanya uchunguzi ama inakusaidia kufanya uchunguzi juu ya kujua mwenendo wa tabia za mwanadamu, namna mwanadamu anavyoingia kwenye jamii, namna mwanadamu anavyoendelea kwenye jamii, namna mwanadamu anavyoiathiri ama anavyoathirika na jamii ambayo mwanadamu huyo yupo. Mambo haya ndio yanatukabili sote tuliopo hapa. Kuingia kwenye jamii, mwanadamu huwa anaingia kwenye jamii yoyote kwa sababu ya mambo makubwa mawili katika mengi.
Moja ya jambo linalomuingiza mwanadamu kwenye jamii ni mahitajio. Tumekuja MUM kwa sababu ya hitajio la elimu. Utaenda kwenye jamii nyingine, kutakuwa na hitajio nyingine litakufanya uende huko. Wanasema mtoto anapozaliwa anakuwa sio mwana jamii. Kwa nini? Kwa sababu yeye anayemuona ni wa maana ni mama yake tu, kwa sababu hitajio lake ni chakula, tena ni maziwa. Anaweza akawakataa wanadamu wote, lakini mama yake ni vigumu sana kumkataa. Mahitajio ndio anaanza kumhamisha mwanadamu kutoka kwenye jamii moja kwenda kwenye jamii nyingine. Akianza kukua, anaanza kuhitaji michezo, inamlazimu atoke kwa mama yake sasa akachanganyike na watoto wenzake. Atahitajia masomo, ataenda shuleni mpaka atafika hapa chuo kikuu ama kwenye maeneo mengine ya kazi. Kwa msingi huo, mwanadamu katika siku moja huwa anazizungukia jamii nyingi sana. Moja ya jamii ambayo mwanadamu anaizungukia ni jamii kama hii tuliyopo, jamii ya kuabudu. Hii ni jamii maalum kabisa ambayo tukiingia humu kuna kusudio limetuleta. Tuna athari tunazileta ama tuna athari tunazozipokea. Ukitoka kuna jamii ya familia unaizungukia kwa siku. Yawezekana mambo uliyopata leo hapa MUM ukaenda kuyapeleka nyumbani kwako. Yakiwa mazuri itakuwa alhamdulillah, yakiwa mabaya basi yanaweza kaleta mtihani mkubwa sana. Na jamii nyingine ni jamii ya campus yetu kama hapa chuo, jamii aidha ya kitaaluma ama jamii ya kazi. Maeneo haya yote yana mchango kwenye kumsaidia mwanadamu kwenda mbele ama yana mchango kwenye kumrudisha mwanadamu nyuma. Yanatokeaje? Mpaka mwanadamu awe na uwezo mzuri wa kufikiri na kujua kwenye jamii hii nimekusudia kupata jambo gani, na kwenye jamii hii nimekusudia kuacha jambo gani na kulipata jambo gani. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha al azim li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u rabbakum wa antum muqimuna bil ijaba. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin thumma alhamdulillahi rabbil alamin wa ba'd. Ndugu zangu niwapenda katika Uislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mara nyingine tena, napenda kukuhusieni kama ninavyoihusia nafsi yangu katika haya tuliyoeleza mwanzo. Kubwa kabisa ni kumtumikia yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika yale ambayo anataka tumtumikie tukiwa ndani ya jamii ambazo tuko nazo. Tumeeleza katika hutuba ya kwanza mambo mengi, lakini tunaweza tukayagawa katika sura kubwa mbili. Sura ya kwanza ni nguvu ya kuchagua ambayo mwanadamu anakuwa nayo na namna gani mwanadamu anaingia kwenye jamii husika. Mwanadamu anapokuwa katika jamii hizi tatu tulizozitaja, zipo nyingine nyingi ndogo ndogo. Mwanadamu kuna kawaida ya kupata kitu wanaita tabia jamii. Huwa kuna tabia inamvaa mwanadamu, wataalamu wanaita tabia jamii ama wigo wa kijamii ambao mwanadamu anaupata. Wigo huo wa kibinadamu ambao mwanadamu anaupata ni kwamba mwanadamu katika jamii kubwa kama hii ya MUM na jamii nyinginezo, basi moja ya jambo ambalo mwanadamu huwa anajitengenezea ukuta. Mwanadamu anajitengenezea kijamii chake kidogo. Kwa katika community hii ya jamii ya kitaaluma kuna vijamii vidogo vidogo. Moja ya kijamii kidogo kidogo, wale ambao wote ni wanaopenda kusoma sana huwa wanatengeneza jamii yao. Wale ambao ni waongo waongo huwa wanatengeneza kijamii chao kidogo. Wale ambao ni madaktari huwa wanatengeneza kijamii chao kidogo kidogo. Wale ambao ni wafanya usafi huwa wanatengeneza kijamii chao kidogo kidogo. Wale wanaotoka mkoa kadhaa basi wanatengeneza kijamii chao kidogo ambacho ni wigo katika jamii inawazuia kuchangamana na jamii nyingine. Kwa kutengeneza vijamii hivi vidogo vidogo, huwa mwanadamu anafika mahali kujiambia ni sisi na wao. Kwa hiyo kijamii cha watu matapeli kwenye taasisi kama hii wanakuwa na kijamii chao, hawataki kuingiliwa.
Kwa ule wigo waliojiwekea, maana yake unawazuia kupata manufaa kutoka kwenye jamii nyingine ambazo wako nazo, wanaamiliana nazo. Lakini tunapoishi kwenye jamii kama hii, pamoja na vijamii vidogo vidogo vinavyotokea ambavyo vinaturudisha nyuma katika maendeleo yetu ya kijamii, jambo hili ndio jambo ambalo linatupelekea kurudi nyuma kwa kuwa na akili ambayo imedumaa. Tunakosa ile akili tunduizi, wataalamu wanasema, ile fikra ya kuamua jamii gani leo niitembelee, kwa nini? Kwa nini rafiki yangu awe huyu? Tangu nimetoka naye O level, advance, chuo kikuu, kwa nini rafiki yangu awe ni huyu tu? Jambo hili linawafanya wanadamu waweze kujizuia kupata manufaa ya wanadamu wenzao ambao wako katika jamii hiyo. Kwa kuishi katika jamii, mwanadamu huwa anakabiliwa na mambo mengi, lakini matatu makubwa. Moja, mwanadamu lazima utakabiliwa na tuhuma. Kwa kile kijamii ulichokichagua, basi amini kuna tuhuma zitakuja juu ya jamii zako. Uwezo wako wa maarifa, uwezo wako wa kupokea taarifa ukazichuja, na uwezo wa kushauriana na watu mtambuka utakusaidia katika namna bora ya kukabiliana na tuhuma ambazo zinakukabili. Jambo la pili, ukiwa katika jamii ambayo itakukabili ni mitihani, changamoto. Zitakuja changamoto mbalimbali. Kama utakuwa umejifunga na kikundi kidogo cha watu, basi yawezekana ukashindwa kutatua changamoto zako, kwa sababu watu unaoshauriana nao ni watu ambao wana fikra zinazofanana na wewe ama ulizowazidi. Na jambo la tatu, unapokuwa katika maisha ya kijamii, basi kuna kipindi cha neema. Kinapokuja kipindi cha neema katika maisha yako, katika moja jambo muhimu Allah Subhanahu wa Ta'ala anaeleza, idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Zikija neema katika muktadha wa namna mbalimbali, jambo kubwa na la msingi, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu, mrejelee Mola wako. Usije ukajitazama katika jamii ndogo uliyokuwa nayo mmefanikiwa, ukaanza kuwa na ile academic arrogance, kiburi cha kitaaluma, ama social arrogance, ama kiburi cha kijamii. Jambo hili litakurudisha nyuma na utashindwa kupata matunda ambayo jamii inaweza kukusaidia. Jamii yetu ya MUM ina mafunzo mengi sana ya kusaidia. Katika miongoni mwa mafunzo muhimu ni hizi taaluma tunazozipata. Lakini katika mafunzo mengine muhimu ni hizi program ambazo zipo katika chuo chetu. Zimeratibiwa kufaidisha wale wote ambao wameingia katika chuo hichi, kuanzia katika nukta ya kimalezi, kuanzia katika nukta ya kimaadili na nukta zote ambazo zinaratibu maelekezo na mjumuisho wa maisha ya mwanadamu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliishi katika jamii. Aliathiri jamii kabla ya utume, aliathiri jamii baada ya utume, na akaacha legacy ya athari zake hata baada ya yeye kuondoka. Na sisi kadhalika tunapaswa kuenzi yale ambayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituachia. Katika maelezo ya kumbukumbu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaacha wasifu wa kumsifu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama sehemu ya kutushajiisha kumfuata, kumpenda na kujua alipokuwa kwenye jamii aliishije, nasi tuishi katika muktadha wa namna hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwenye Qur'an, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma arda anil arba'ati al-khulafa'i amiril mu'minina Abi Bakr as-Siddiq wa amiril mu'minina Umar ibn al-Khattab wa amiril mu'minina Uthman ibn Affan wa amiril mu'minina Ali bin Abi Talib. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Ya Allah ya Rabbal alamin taqabbal minna innaka antas samiul alim. Ibadallah, inna Allah ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Udhkurullaha al-'azima al-jalila yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wa aqimus salat.